Naam, huyo ni Dr. Jonas Tiboroha. Maswali mengi yamekuja baada ya mwekezaji kutaja fedha alizotumia bilioni 87 mpaka hivi sasa toka mwaka 2017. Na kingine wanajiuliza why kila anapotoka anataja fedha alizotumia
Unazungumzia lwambano wastani wa bilioni 10.8 kila mwaka
bilioni 10.8 kila mwaka.
kwa muda wa miaka hiyo 8 na fedha aliotaja bilioni 87.
Nane hiyo. Lakini sasa hizo alivyozitaja kwa namna zilivyo, sio kwamba anazitoa hivyo, hizo zipo katika mfumo wa nafikiri jana alichanganua. Kuna bilioni 20 ile ipo fixed, ile ndio ile ya mwanzo ile ya biashara ya kuingilia Simba ile. Ile maana yake iko fixed. Hata Simba hawana access nayo ile. Akasema kuna akatumia nyingine bilioni 45.
Fixed haijulikani kwa muda gani.
Ile ipo tu ambayo kila mwaka inawazalishia 2.5 B kama ya interest, yani faida ambayo inaingia kwenye club. Alafu kuna bilioni 45 ambayo hii kaitumia, na kuna bilioni 22 ambazo anasema hizi amezitumia kwenye mifumo ambayo sio rasmi. Yaani kama vile kuna mara imepungua inabidi analazimika kutoa hela ya ziada ili mambo yaende. Umeona? Kwa ndio hiyo akapata namba ya bilioni 87.
Ambayo sisi pia ndio maana katika calculation hiyo hiyo alokuja nayo kwamba ana wastani wa kutumia kwenye klabu ya Simba bilioni 10.8 kila mwaka katika miaka 8 ambayo ameizungumzia.
Bilioni kila mwaka miaka 8 amezungumzia. Umeona? Sasa kinachokuja ambacho kinachotengeneza maswali kingine, kwanza moja, kwa nini kila anapotoka hadharani anataja hela alizotumia? Lakini pili, kwa nini asemi alichokipata kutoka Simba au anachotakiwa kuwalipa kama Simba Club? Sio, umeelewa? Kwa sababu ukija kwenye jezi ya Simba kuna mwekezaji hapa, main sponsor, ambaye yeye anatoa bilioni 4 kwa mwaka.
Ndio.
Lakini ana nembo yake moja tu hapa kifuani. Lakini jezi ya Simba ukikuta main sponsor kwa mwaka.
Huyo main sponsor ambaye bilioni 4 kwa mwaka yeye
Lakini ukija yeye ambaye hajajulikana ni sponsor au ni nani au anatumia platform kujitangaza kwa sababu anawatoa hela zake, huku kuna foundation, kuna M29, kuna nini sijui Mo Cola, kwa sababu ile tena huyu main sponsor ni yeye yuko kwenye ndani tu.
au mfadhili. Mokola.
Akitoka kimataifa mwamba ndo jezi anaichafua yeye. Sio, umeelewa? Sasa twende tutengeneze tu makadirio.
Na hapa tupo katika makadirio.
Makadirio kama main sponsor anatoa bilioni 4 kwa kukaa tu hapa kifuani, tangazo nani yake moja tu. Yeye ana ingine huku nyuma, jezi chini karibu na kwenye makalio, ana hapa huku kwenye kimataifa, ana sube gani, ana mgongoni, ana sehemu zote hizo. Na anatumia wachezaji wale kama influencer baadhi ya kutangaza, kupush baadhi ya bidhaa zake.
Kupush baadhi ya bidhaa naona katika mitandao ya kijamii ya klabu,
Basi tumkadirie ana kama angekuwa nje ya mfumo angestahili kuilipa Simba.
ya mfumo wa klabu.
Tunakadiria tu labda tufanye bilioni 6 au 7.
Sio mbaya
Kama main anatoa bilioni 4 kwa kuweka bango lake moja tu, yeye ana bango karibu sita, jezi ile imeitwa Makolo kwa ajili yake.
kwa platform. Kwa platform ambazo anazo.
Kila sehemu kabandika kitu bilioni 6.
Tumpe bilioni 6. Kamzidi main sponsor bilioni 2.
Main sponsor kazidiwa bilioni 2.
Bilioni 2.
Kwa tufanye anatakiwa ilipe Simba bilioni 6 kila mwaka.
Kwa mwaka.
Miaka 8, bilioni 6 mara miaka 8, bilioni ngapi hiyo?
Bilioni 64.
64 nyingi bwana. 6 mara 8? Umepiga hesabu kweli kamili? 6 mara 8 haifiki 64.
Inafika ngapi?
Ngoja hapa bwana, vikokotoo tunavyo. Tutapata hesabu hapa faster faster.
Bilioni 48.
Bilioni 48.
Kumradhi, 48.
48. Ehe. Kwa hiyo 40, kwa hiyo miaka ambayo yeye ameweka mabango yake ndani ya jezi ya Simba kwa makadirio, lakini hatujua haipo kwenye nani. Tunamkadiria kwa sababu yeye ana mabango mengi kwenye jezi, anamzidi hata main, kwa hiyo ndio maana tumemzidishia 6. Mara 8 bilioni 48.
48.
Haitakiwa yeye kama angekuwa nje ya mfumo wa Simba angeilipa hiyo kwa kutangaza yale. Umeelewa? Alafu zile bilioni 20 za uwekezaji zile ziko fixed kwa sababu Simba hawana access nazo, na maana muda wote hata mwenyewe akitaka kuanua jamvi anazianua.
Ziko fixed, yeah.
Kwa hiyo zile tunaziacha.
Sawa.
Hizi ambazo sio kwenye mfumo rasmi 22, sasa pale kuna ugumu, nani anaziverify kwamba ni kweli?
Bilioni 22. Nani has verify?
Zimetoka katika
Zimeenda mwenyewe anakili asijaingia kwenye mfumo rasmi.
maki verification, ku verify manake ni kweli zimetoka na kuna ushahidi, manake viambatanisho vya utokaji wa hela, matumizi yake na kadhalika na kadhalika, kutimia hiyo bilioni 22.
Na zime matumizi yake. Kwa hiyo pale ukipiga hesabu maana yake tunayotambua 45 20 ambayo iko fixed na ambayo inaweza ikarudi kwake muda wote.
65, bilioni 65.
65. Kwa hiyo pale tuna 48 ambayo inatakiwa yeye kulipa. Kwa hiyo 48 hii iko fixed 20, 48 to 45 3.
Bilioni 3
Kwa hiyo anatakiwa Mo awalipe Simba bilioni 3 na deni hakuna.
kwa makadirio tuliyopiga hapa.
Kwa makadirio tuliyopiga. Maana yake Simba inamdai Mo bilioni 3.
Bilioni 3.
Kwa hiyo hii kutoka kila siku kutaja taja fedha fedha, idadi ya fedha, na huku Simba nao watoe hesabu alistahili kulipa shilingi ngapi kwa haya matangazo yake ndani ya jezi.
Na hili jambo ni mtambuka, tunafanya hivi kimakadirio labda kwa faida ya wasikilizaji, kwa maana ya hakuna asiyetambua mchango wake.
Of course hakuna setambua na unaheshimika, lakini sasa
Na unaheshimika mpaka amepewa jina rais wa heshima
rais wa club.
wa heshima wa club. Kwa hiyo kinachotupa sisi ukakasi na mijadala hii, na tumefungua mjadala kina Dr. Ken, Dr. Ken baadaye nataja message yako. Ni figures zinazokuja na sisi tunavyoangalia namna ambavyo ilitumia klabu ya Simba kujitangaza.
Kujitangaza. Anapata royalty, heshima na vitu hivyo vyote anapata hivyo ziada. Anatoka kama yani kama kuna wakati alisema alishanitumia fiasco kuinunua Simba.
Umeona bana, na kuna mtu mmoja ananiambia bana, hizo platform ama bidhaa ambazo mmezitaja ni ndogo, zipo nyingine mpaka kwa timu za wanawake.
Kwa platform zote basi la Simba, timu za wanawake, za vijana wote, sunini zote kuko kupo, yupo huko.
Umeona bana. Lakini ni namna ya kuweza kufikiria nje ya box. Ametoa katika namna ambayo imetuletea shida na imeleta maswali mengi, na kila mmoja anaweza aka challenge, akauliza kwa namna ambavyo amemuelewa kwamba mbona tunaona na wewe pia unapata.
Aka challenge kwa namna anavyoelewa.
Ingekuwa vizuri kimahesabu kwamba pamoja na kwamba umetumia wewe kama wewe, lakini vipi na kile ambacho umekipata kwa kuangalia mazingira ambayo Simba wamekuwekea katika ufanyaji wako wa biashara.
Kwa hiyo maana hivyo vitu vyote ndio vinatengeneza maswali mengi ambayo pengine ndio maana jana tukasema arekodi clip nyingine aje aeleze, na hii kila siku kuja kutaja kuzungumza nimetumia hivi nimetumia hivi, what next, yani nini ambacho anakidhamiria siku akitaka kutoka alipwe au inakuwaje?
Na hii ndio ambayo pia huenda sijajua mkutano mkuu wa wanachama wa klabu ya Simba, tarehe yake na namna ambavyo viongozi wamejiandaa kwa ajili ya mkutano huo. Wakati mwingine maswali haya magumu yanarahisisha kuonyesha uelekeo wa klabu,
Yes, ndo maana yake.
uelekeo wa klabu nje ya uwanja kiutawala na katika masuala ya fedha, kwamba mbeleni huko, kwa sababu hii figa ameitaja inakuwa, maana amesema ataongeza zaidi kwa ajili ya michakato ya usajili, bonus na vitu vingine.
Inazidi kukua tu. Na vitu vinginevyo.
Kwa hiyo figa hiyo haitoishia bilioni hizo.
Mwakani akija akitoka na klipu nyingine, tegemeeni bilioni 100 kwenda mbele Simba huko katumia.
Akija mwakani bilioni 100 kwenda mbele. Sasa inatupa maswali kwa maana ya kama yeye binafsi anatumia hivyo, na klabu huwa inatoa mchanganuo wa mapato na matumizi na gharama za uendeshaji za msimu, sababu gharama za uendeshaji huwa ni za msimu.
Za msimu, yes.
Baada ya hapo mkutano wa wanachama kuthibitisha kiwango ambacho watu wa fedha wa Simba watakuja kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya msimu mwingine. Sasa ni wakati sisi tumetoa hii kama challenge kwa mashabiki wa Simba wale wenye uelewa, kwa sababu hili jambo linahitaji uelewa.
Yes. Sasa hivyo. Inahitaji
Ukiwa shabiki mpuliza zumari ya filimbi, utabakia kutukana kila mtu, maneno yatakuwa ya ovyo.
Maneno ya ovyo na
Umeona bana, mwisho wa siku wewe mwenyewe utakuwa ueleweki.
Kwa muelewa.
Umeona bana, utatoka kutoka kwa Mangungu aondoke CEO.
Utakwenda kwa Mangungu mwisho wa siku. Sasa hivi ndio jana tukasema maswali yote sasa aulizwe Mo.
Maswali yote aulizwe Mo.
Simba haijapata kombe lolote msimu huu, aulizwe Mo.
Simba imefanya usajili, nani kasajili? Aulizwe Mo.
Ndio.
Isionekane habari za vichochoro. Mo mwenye atoke, nimetoa bilioni hizi nimempa Mangungu ndio kasajili wachezaji hawa ambao hawajatupa ushindi.
Ndio kasajili.
Sasa wewe watu wanakuja tu Mangungu aondoke, Mangungu aondoke, nani aondoke? Jana alivyozungumza ilikuwa jambo zuri sana. Hizi fedha nimewapa viongozi wa Simba. Sasa anasema tu nimetoa. Inawezekana anatufanya matumizi mwenyewe, analipa mwenyewe afu deni analipeleka Simba.
Na hii ni mtego.
Yaani gharama ile anaitia Simba.
Ni mtego kwa viongozi unajua, na mtego mkubwa kwa viongozi.
Viongozi wamefanya
Anasema ametoa. Nani ana verify?
nani kapokea?
Anathibitisha kwamba nimepokea kweli bilioni 22 nje ya utaratibu.
Nani anathibitisha?
Inawezekana sio za mkupuo, zinatoka kidogo kidogo kwa kuangalia uhitaji na matumizi. Nani anathibitisha kwamba hizi bilioni 22 zimetoka katika namna ambayo itakuwa pia ya kikaguzi? Maana unajua ukitaja hivi pia kuna masuala ya kikaguzi.
Ya kikaguzi fedha hizi zimetumikaje?
Zimetokaje, tumikaje? Ndio.
Kuna maswali yanaweza yakaja yakaibuka.
Zimetokaje, tumikaje kama kumbe kuna fedha nyingi sana huko.
Au kuna fedha nyingi kwenye michezo.
Zimetumikaje? Viambatanisho vikoje? Na mfumo sio rasmi ni upi? Kwa sababu Simba ni taasisi.
Hizo fedha zilizotumika kwenye mfumo usio rasmi ni zipi? Na nani alipokea ambaye Simba anathibitisha?
Taarifa za kodi na kadhalika na kadhalika.
Ndio maana mimi nikasema jambo lolote sasa hivi wanasema kama mna nia njema na klabu muulizeni Mo. Mangungu hawezi kuwapa majibu. Ndio hali halisi ilivyo. Bana, Sports Extra bado tunaendelea hapa mpaka pale saa 5, lakini nakukumbusha watu 100 utaondoka na milioni mbili mbili hapa kupitia mchongo pesa. Pamoja na taarifa hizi inaweza ikawa ngumu, nzuri, chungu, tamu, lakini mchongo pesa ipo na inatoa kwa watu 100 milioni mbili mbili.
Ndio.
Namba ya kampuni ile 32 13 33, kumbukumbu namba neno pesa.
Bwana Atibu Mwanatanga anauliza kwani hayo matangazo kwenye jezi hakuna malipo? Sisi hatujui. Nazungumzia ile ambayo amezungumza Mo mwenyewe katoa, huko wengine sisi hatujui. Mdau mwingine Chris kutoka Mwanza anasema Mo anapaswa kutuambia ili anafaidikaje na Simba, lakini tunaomba pia jambo external auditor waje watuambie anachosema kinasadifu au akisadifu. Sawa, maoni yako hayo Chris, nashukuru sana. Wadau ni wengi kweli kweli. Nimemwona pia Double H uwanja wa Taifa, lakini Mwidini Nchimbi anasema plus the main sponsor Get Collection, fedha za CAF. Sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi, sio rais wa heshima.
Ndio mwenyekiti wa bodi, ndio kila kitu ndani ya Simba sasa hivi, ndio anayetakiwa kujibu maswali yote
Ndio kila kitu, hiyo maswali yote, kwa sababu anajua kila ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba, kuanzia mikataba, fedha zinazoingia, usajili, namna anavyoshiriki michuano.
ya Simba. Usajili, namna wanavyoshiriki michuano hiyo, ndio wa kuulizwa.
Wa kuulizwa ni yeye Mohamed Dewji, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa bodi.
Ni Dewji
Katika hilo tutawaachia wanachama, kwa sababu yeye kaishia tu jana akatoa bilioni 87. Sio kuwadai, katoa katika klabu ya Simba
kasema alizotumia mpaka sasa hivi tumia, hajasema kama anadai au vipi, yeye kasema tu alichotumia.
miaka 8 alizotumia mpaka hivi sasa. Ametoa kwa klabu ya Simba, na sisi ndo tunajaribu kuangalia masuala mawili matatu kwamba uhalisia wa hayo ambayo amezungumza na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba.
Bana, tunaendelea kupa habari za michezo.